E bana, mpaka sasa hivi sijaelewa kwa nini viongozi wa Simba Sports Club wameachana Pipini Kamara. Chanzo ni pesa au nini? Na kama ni pesa, kweli pale hatuna hela. Mimi nawaambieni, kama tumemwacha Pipini Kamara kwa sababu ya hela, basi hatuna mabosi. Unamwachaje kipa kama Pipini Kamara? Wata kipa kama yule. Utapata wapi kipa wa bei rahisi mzuri kama Pipini Kamara sasa hivi Afrika hii? Eh? Makipa ni bei ghali sasa hivi. Kwa hiyo kama tumemwacha Pipini Kamara chanzo ni pesa. Halo, sina mabosi pale Simba Sports Club. Kweli naamini pale timu ile haina matajiri. Mimi nawaambieni, kama tumemwacha Pipini Kamara chanzo ni hela. Lakini kama tumeacha chanzo majeraha, mbona ameshapona? Na Kamara ni mzoefu pale Simba Sports Club. Na leo mimi mpaka sasa hivi nasema Kamara ndo ametufikisha sisi fainali shirikisho. Yaani Kamara ndo amepeleka Simba Sports Club kombe la shirikisho fainali. Hakuna mtu mwingine amepeleka fainali. Save ya Mabululu, what a save amesave Pipini Kamara. Unamwacha Pipini Kamara kwa chanzo gani? Chanzo ni hela, mmeshindwana dau, chanzo ni nini? Na kama chanzo ni hela, mmeshindwana dau, basi hatuna mabosi. Yaani kama ni chanzo ni pesa, hatuna mabosi mimi nakwambia. Unamwachaje Pipini Kamara unabaki mpaka sasa hivi na Tanja Kasari Kibonge. Mpeni Kibonge thank you huyo bwana. Tunasubiri thank you yake Kibonge afu muende sokoni mtuletee hata kipa ambaye anamzidi Pipini Kamara. Mimi nawaambieni, mnamwacha Pipini Kamara kwa chanzo gani? Eh? Kashapona majeraha. Ni kitendo cha kumrudisha kwenye kikosi tu, aanze kucheza. Na Pipini Kamara ni mzoefu kwenye ligi ya Tanzania, ameshacheza, anajua viwanja vyote, anajua fitina zote, anajua vyumba vyote kubadilisha nguo Pipini Kamara. Maana yake mnaenda kuchukua tena kipa mgeni tena, aanze tena kupata uzoefu. Eh? Mambo ya ajabu hayo. Kwa kama tunamwacha Pipini Kamara chanzo ni pesa, basi hatuna mabosi pale Simba Sports Club. Yaani hatuna matajiri, mimi nawaambieni. Kama tunamwacha Pipini Kamara chanzo ni hela. Na kama tumwacha Pipini Kamara chanzo ni majeraha. Kashapona, eh? Kashapona Kamara, ni kitendo cha kumrudisha kwenye kikosi na anaanza kudaka. Na Kamara ni mzoefu. Yaani mzoefu wa mashindano yote, mzoefu wa mashindano ya kimataifa, mzoefu wa mashindano ya NBC Premier League, anayejua ligi kindaki ndaki Pipini Kamara. Kwa hiyo ni kitendo tu cha Pipini Kamara kumrudisha kwenye kikosi na kuanza kuidakia Simba Sports Club. Mnamwacha Pipini Kamara chanzo ni nini? Kama chanzo ni hela, tukijua chanzo ni hela, basi hapa hatuna mabosi. Eh? Unamwacha Pipini Kamara kipa mzuri afu wa bei rahisi. Hebu angalia, yani wata kipa afu bei yake ni simple. Unabaki na ile Kibonge Tanja Kasari mpaka sasa hivi. Viongozi, tunasubiri thank you ya Tanja Kasari. Eh bana, kama sijaendelea, mcheki Make Smart Security akupatie CCTV kamera za majumbani, akupatie CCTV kamera za maofisini, akupatie CCTV kamera za makampuni. Yaani kuna CCTV kamera na wata CCTV kamera. Sasa Make Smart Security anakupatia wata CCTV kamera na anakufungia bure. Na mikoani Make Smart Security anatuma CCTV kamera. Eh bana, nataka nifuze kazi kisa mpigie simu. Msumbueni kwa simu Make Smart Security akupe CCTV kamera za majumbani, CCTV kamera za ofisini.